Hawa. Na before niingie kwa mada, kuna breaking news ambayo imekuwa mbaya, imetufikia. Nimeona serikali ya Kasongo imeanza kupita na vijana wa one term. So pia mimi najua niko ready, lakini pia mi siogopi. Unaweza pita na mimi na wewe pia unafuatwa nyuma, mi naye si hivi hivi. So Kasongo, tumeona hii serikali yako hadi viongozi mmekuwa na ma mistake na mujashikwa. So huu kijana mdogo sijui mbona mdomo wake imeteleza tu kidogo na mumepita na yeye. Sahii hatujui penye yako, simu inapigwa ili hatujui mumepeleka wapi huu kijana wetu. Anaitwa Kidero Jasuba. Yule mwenye amewahi trend akisema wewe ndio ukauze uji huko. Ni huyo kijana. Tumeona hadi mtu kama Farouk Kibet mdomo yake imewahi teleza. Ile wakati alikuwa anasema ati yo sisi tunamwabudu shetani. Wengine pia mdomo wao imeteleza, wameongea maneno machafu kuliko huo kijana na amujei washika. Sasa mbona mupotee na huu kijana? Hiyo si fair. Na Kasongo, msipoachilie huo jamaa serikali yako, naona tukitengeneza maandamano ya kuja huko State House. Na hii inaonyesha dalili venye 2027 election ikikaribia, viongozi mtakuwa mnaua watu wa one term. Na hatutaki hiyo, hiyo si demokrasi. Demokrasi ilipiganiwa na baba, mtu aseme one term yake ama two term yake bila kutishiwa maisha. Hiyo ndo siasa. So mimi sijafurahia, muachilie ndugu yangu ili tuendelee na siasa yetu ya kawaida. Alafu maneno ya pili, nimeona hii maneno ya Museveni imeshika sana kwa mtandao. Museveni versus Arsenal. Tumeona hapa juzi game ya Arsenal imeshinda kwa mara ya kwanza, Wakenya wakaenda kusherekea kule CBD. Alafu hiyo message imefikia Museveni. Museveni, ndio nimekuwa nikikupinga kwa sababu uongozi yako ni ya udikteta, na hapo nyuma ulikuwa unakulisha Wajaluo samaki mbichi. Lakini kuna kitu wa maana umesema. Umesema ati viongozi wa Kenya wako busy kufanya betting, kupanda mandege na magari kwenda kuangalia game ya Arsenal, lakini hawako tayari kufanyia Wakenya kazi na kumaliza umaskini yenye iko Kenya. Which means viongozi wenye tuko nao Kenya wengi wao ni makondoo. Hii Kenya tu kuchagua watu hawafanyii wananchi kazi. Kazi yao ni kudanganya wananchi, kutumia wananchi vibaya, kutengeneza abduction na kujiua wenyewe kwa wenyewe. So ukiangalia mali kama Uganda, viongozi wanang'ang'ana, wanachapachapa kazi, lakini ukiangalia Kenya, viongozi wameshindwa na kazi. Kazi yao ni kwenda kuangalia game ya mpira. Kwani hiyo kuangalia maneno ya football ya Arsenal ndo itafanya hii Kenya ikuwe Singapore? Hapana. Which means viongozi mumesahau kazi yenyu yenye mulichaguliwa kufanya. Sahii sasa mumeweka focus yenyu kwa mpira ili Wakenya wasahau na maneno ya bei ya mafuta kupanda. Hiyo bado hatujasahau. So viongozi wa Kenya, most of you, shame on you. Kazi imewashinda, focus mumepeleka kwa mpira. Ni kama mumekuwa vijana. So mimi kama Mkenya sijafurahia, na viongozi mrudi kwa drawing board na mkumbuke zile ahadi zenye mulipea Wakenya na mutimize. Hiyo maneno ya football haitaleta maendeleo kwa wananchi hapa Kenya, haitaleta hata empowerment. So siasa za kimpira hatutaki hapa, tunataka nchi yenye inaendelea. Kwa majina ni hawa.
Asante.